Lakini inabidi tusikike kwa mamlaka, si ndio jamani? Wananchi tupo wengi hapa, na wananchi ndio watu ambao wapo wengi Tanzania kuliko washabiki wa timu nyingine, si ndio? Sisi huwa tuna nyimbo zetu na sisi huwa tunatambulika na tunatambuana kwa utamaduni wetu. Kabla hatujamkaribisha afisa habari mwenye uhakika wa kuvaa medali ya kombe la shirikisho barani Afrika, nataka tuimbe. Wanafunzi ambao hawashabiki Yanga wajue Yanga imefika katika chuo cha ardhi, si ndio? Wanafunzi ambao walichagua upande mwingine wajue kwamba walikosea na wanatakiwa kuja kwetu, si ndio? Leo leo ndio leo.
Kivumbi na jasho.
Twende
Leo, leo ndo leo.
ndio
Leo, kivumbi na jasho.
tena.
Leo, leo ndo leo. Leo, kivumbi na jasho.
Kuna watu watakuja kwenye upande wetu. Huu ni uongozi wa Young Africans na sisi tumetumwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said Ali akituambia tuje kwa wanafunzi tuambie kwamba anawapenda sana, lakini licha ya kuwapenda anawahitaji katika dimba la Benjamin Mkapa. Nisiwe mzungumzaji sana. Hii ni idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga, lakini tupo na mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa, bosi wetu huyu sisi mashabiki na wanachama. Kwa nini nakwambia idara bora kabisa? Sisi tumekuja pia na mtu kutoka kitengo cha idara ya habari ambaye ni mkuu wa digital Priva Abiudi Shayo. Ndio idara pekee inaongozwa na vijana jamani. Namkaribisha hapa Priva Abiudi Shayo aje kuwasalimia kisha akaribishe uongozi. Mpo tayari kumsikia Ally Kamwe? Mpo tayari kumsikia Mfikirwa? Basi Mchaga, njoo umkaribishe Ally Kamwe. Mchaga ambaye ameuza gari amenunua simu. Njoo hapa Privadinho. Makofi kwa PRIVADINHO.
Daima mbele. Daima mbele. Au mna sapu nini? Eh? Sapu zinaumiza kichwa, sio? Nenda akafanye mtihani kwa kujiamini, Maele atasahihisha. Bwana, nimefurahi sana kukutana na nyie. Ni matumaini yangu kwamba mpo salama, si ndio? Mambo? Mambo? Bwana, kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Makolo Madunduka, mnamjua? Eh? Jina lake la kwanza ni Makolo, la pili ni nani? Madunduka. Hilo ndo jina la ukoo. Jina la baba yake ni Mkia. Sasa huyu bwana alikuwa anasoma masomo manne. Sisi chuo ambacho nilichosoma, ukiwa na masomo manne ukafeli ume disco, si ndio? Au hapa ni tofauti? Ndio hivyo hivyo. Huyo alisoma somo moja linaitwa ligi kuu. Amekeri. Akasoma somo lingine linaitwa CAF hilo. Sisi watu wa sheria tunasoma kuna masomo yanaitwa international law. Kwa hiyo ile ni somo fulani hivi la kimataifa. Hilo nalo incomplete. Hakumaliza. Akaenda Mapinduzi. Nalo ni somo ambalo linahusiana na masuala ya Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Hilo nalo amesapu. Kuna somo lingine la FA. Hilo nalo amekeri. Huyo kiujumla amefanya nini? Kwa hiyo Makolo Madunduka amefanya nini? GPA tunasema ni 1.8 ambayo hata ukifanya au ufanya yote hawezi kutoboa, si ndio? Sisi tuna A ya shirikisho, makofi. Tuna A ya ligi kuu, makofi. Tuna A ya FA, hiyo tunaenda kuifuata, makofi na yenyewe.
Mapinduzi tulimwachia ndugu yetu wa Zanzibar, sio mbaya, si ndio? Huko nako tuna B. Alafu nimekumbushwa hapa kuna probation, mnahitaji zile pre nini mnahitaga zile mnazoanza shule zile kabla kuanza kusoma. Nini mnaita zile? Form 1 hata pre form 1 sio mnazitaga zile. Si ndio? Unapitishwa kwenye majengo, unaambiwa hili ni jengo la wapi, hili jengo. Unajua? Etaje? Orientation course. Hakutokea kabisa. Kwa hiyo kaingia shule jikoni anajua ni darasani. Ndio kilichomtokea Makolo. Jamani, tuwapongeze viongozi wa klabu yetu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kabla ya hapo mimi nilikuwa mwanafunzi kama nyie, miaka 5 6 nyuma iliyopita ukiniambia ningekuja kuzungukwa na wanafunzi wenzangu kama hivi, ningesema ni uongo. Kwa hiyo hata wewe kuna ndoto kubwa ambayo pia unayo. Inawezekana ukaja ukawa rais wa Yanga, unawezekana ukaja ukawa rais wa nchi hii. Kwa hiyo you have a dream kama ambavyo sisi tunafanya nini? Tuna ndoto. Kwa hiyo hapo nimewapa inspiration kidogo, si ndio jamani? Usiogope, mnaambia si mkija mtaani hakuna ajira, ajira zipo. Ni wewe tu atakapotengeneza mazingira yako. Kama ambavyo watu ambao hawakutupa nafasi Yanga wakasema imeishia, wao ndo wameishia pale. Sisi bado tunafanya nini? Kwa hiyo usiogope. Sasa hii inspiration nayo hapa ina gharama zake. Gharama zake bana ni kuwaomba sana mchezo unaokuja mje pale uwanjani. Wangapi watakuja uwanjani? Kama kuna mtu hajanyosha mkono mpige kwenzi, Mayele atalipa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wote tutafanya nini? Atakaye baki nyumbani huyo ni ndugu yake na Makolo. Kwa hiyo ninawaombeni sana muweze kufika uwanjani. Haijalishi hata kama hizi tiketi hautopewa. Kwanza shabiki anayeipenda klabu yake, hizi tiketi za kupewa ni kama sehemu tu ya kuhamasishana. Lakini mimi naamini vijana hapa wengi mna bumu, si ndio? Hamna bumu. Lakini mpo vizuri, ninavyoona mpo vizuri. Alafu nafikiri hata hamkustahili bumu. Maana mmenawiri, mmependeza, maisha yanafanya nini? Kwa hiyo naamini kwa shilingi 5,000 unaweza ukanunua tiketi kama hautopata leo. Lakini niwaombe sana siku ya mchezo mje uwanjani. Lwata namegusia hapa kuhusu wimbo. Nataka turudie tena. Mkono wa kulia juu wote. Ambaye hatonyosha piga kwenzi. Tunyoshe mkono juu. Tunajua da kuna joto. Kwa hiyo usiogope excuse kwamba hujaoga. Wewe nyoosha tu mkono juu. Tunaenda huku kushoto kulia. Kushoto kulia. Haya twende. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho. Twende. Sasa nataka nitoe competition kidogo ili kwenye hizi tiketi tutoe privilege. Wadada wako wangapi? Naomba mnyosheni mikono juu. Wadada. Mpo wachache. Nilitaka wadada waimbe lakini naona mtawaonea. Naona mtawaonea. Hivyo hivyo mliopo nitategemea kupata kuona dada wengi. Afu dada hichi chuo wakati wanachagua selection waga walimu wanaangalia gani? Bwana nimkaribishe sasa Bwana Haji Mfikirwa aweze kuwasalimia kidogo, awaambie ni kitu gani kimetuleta hapa. Najua asilimia kubwa wote hapa mna smartphone, si ndio? Si mna smartphone? Najua boom ulivyoingia tu ulitenga kidogo ukaenda kununua simu, si ndio? Ni matumaini yangu kila ambaye yuko hapa ana application ya Yanga. Hapo mtihani eti hizi kadi tutoe kwa kuangalia mtu mwenye application ya Yanga sijui. Si tuangalie mnayo hamna? Kuna dada hao na download pale. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia wengi wetu hapa tuta download application ya Yanga. Unajua sisi ambao tumeaminiwa ni vijana wenzenu. Tunapokuja maeneo haya tukawasisitiza kufanya jambo, Halafu hamfanyi, manake mnawafanya sema hawa vijana tulijua hawawezi kutoboa hawa. Kwa hiyo nyie pia mnajitengenezea nafasi mbaya baadaye ya kutokuaminiwa kama hamtusapoti sisi vijana wenzenu, si ndio? Kwa hiyo ni matumaini yangu tunavyoambia kuhusu application mtatimiza huo wajibu, kwa sababu wewe unaipenda, najua una Snapchat, sijui una nini. Ni muhimu vile vile ukawa na application ya Yanga. Kama huna application ya Yanga, wewe ni mhujumu uchumi wa Yanga. Rudia, kama huna application wewe ni nani? Mhujumu uchumi. Mbona mmesema taratibu? Kama wewe huna, wewe ni nani? Mhujumu uchumi. Asante Bwana Haji, karibu uongee na marafiki zetu hawa.
Mbona sauti zimekuwa chache? Daima mbele. Asanteni sana. Wakati naingia hapa nikakumbuka stori moja wakati nasoma UD. Nikiri tu kusema kwamba historia yangu na chuo hiki sio nzuri sana. Hii nadhani mara yangu ya tatu kuingia humu ndani. Sio kitu cha kujivunia sana. Sio kitu cha kujivunia sana. Lakini mara ya kwanza naingia hapa tulikuwa tunakimbia kujificha mgomo wa wanafunzi. Tumekianzisha huko UD, tukapigwa mabomu, kwa nikapata refuge hapo. Nilijificha chooni, kuna choo maeneo fulani hivi hapo. Kwa hiyo mlinipa hifadhi, nawashukuru kwa hilo. Mara ya pili sikumbuki hata nilifuata nini hapo. Wale waliosoma Kibo wanaweza kuwa wanaelewa. Leo mara ya tatu. Nadhani leo nitakuwa nimeleta jambo zuri kidogo. Binafsi niwashukuru sana wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi kwa kutenga muda wenu na kuja kutusikiliza. Mimi naamini kabisa miongoni mwa vyuo ambavyo vina masomo magumu na mazito ni hapa. Ukiwaangalia hao jamaa unaona tu integrations zinapita pita vichwani. Sisi ambao tulisoma technical school kuna zile kutafuta area under the curve, si vitu gani, Simpson's rule na vitu kama hivyo. Hao jamaa wanasoma shule ngumu sana, lakini wameacha muda, wametenga muda kuja kutusikiliza. Tunawashukuru sana kwa hilo. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini uongozi wa chuo kwa ujumla. Pamoja na ubize wenu na ugumu wa shule, lakini wako very proactive. Very proactive. Tumewasiliana kwa muda mfupi sana na wameweza kulifanikisha jambo hili. Kwa hiyo tuwapigie makofi. Hii inaonyesha kwamba miundombinu yetu ya nchi iko katika mikono salama. Mnaweza kujenga madaraja kwa ghafla sana. Hongereni. Lakini sisi kama klabu ya Yanga ambayo ni taasisi ya michezo Tanzania, ni klabu ambayo inakuwa tangu ilipoanzishwa miaka 80 na kadhaa iliyopita mpaka sasa hivi ni klabu ambayo inakuwa. Ni taasisi ambayo inahusisha wanamichezo kwa maana wachezaji. Tuna timu kadhaa, tuna timu mbili za vijana, timu moja ya wanawake na timu moja senior. Lakini inahusisha wataalamu mbalimbali ambao ni makocha, wataalamu wa viungo, tuna madaktari, lakini pia tuna management, uongozi ambao unaongozwa na rais wetu engineer mwenzenu Hersi Said Ali. Kwa hiyo ziko fursa mbalimbali kwenye klabu yetu. Ukikosa kwenye kucheza unaweza kuwa kwenye technical bench. Ukikosa kwenye technical bench unaweza kuwa kwenye management. Hii ni fursa ya kila Mtanzania ambaye anaipenda klabu ya Yanga, na nyie mkiwa miongoni mwenu. Lakini ukuaji wa klabu hii unahusisha pia Watanzania wengi katika sekta mbalimbali, kwa maana ya wanachama, mashabiki na wapenzi. Na katika moja ya programu ambazo tunajisifia kabisa ni kuanzishwa kwa programu ya usajili kwa njia ya kidigitali kwa wanachama na mashabiki wa klabu.
Kila mwana Yanga ana fursa ya kuwa mshabiki na mwanachama rasmi. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashawishi na kuwasihi kwamba tuchangamkie fursa hiyo. Kuwa mshabiki ni rahisi sana. Unalipa ada ya shilingi 12,000 kwa mwaka, unapata kadi rasmi, unakuwa kwenye database ya washabiki. Kuwa mwanachama ni shilingi 24,000 kwa mwaka, unapata kadi ya kuwa mwanachama. Ukiwa mwanachama, manake ushaingia kwenye familia kubwa ya Yanga, unaweza kuchagua au pia kuchaguliwa kuwa kiongozi au mfanyakazi wa Yanga. Fursa ambazo zipo ndani ya Yanga, kwa maana kwenye management, sharti lake tu ni kwamba lazima uwe mwana Yanga. Kazi za Yanga zinafanywa na wana Yanga. Kwa miongoni mwenu, siku zijazo katika harakati za maisha, unaweza ukajikuta kwamba una fursa pia ya wewe kuwa katika management ya klabu ya Yanga. Niwaambie tu ni option nzuri. Umeona afisa habari wetu pale kapiga suti matata. Ukimwangalia sura yake ya bashasha inaonyesha kabisa kwamba yuko sehemu salama, yuko sehemu salama. Kijana pale mtanashati anatabasamu mzuri, juzi juzi katoka kununua gari, inaonyesha yuko sehemu salama. Kwa hiyo wewe usijali, unaweza kuwa ni architect, unaweza kuwa ni QS, unaweza kuwa engineer, lakini pia ukapata ikawa Yanga ni sehemu ya nini? Ya kufanya kazi na kupata maisha. Sharti lake tuwe nini? Mwana Yanga. Na unaweza kuwa mwana Yanga aidha kuwa mshabiki au kuwa mwanachama. Sisi wanafunzi maisha yetu tunayajua, lakini siamini kwamba ukitenga shilingi 12,000 kwa mwaka utakuwa umeharibu maisha yako. Kwa hiyo pia na washawishi. Klabu ya Yanga ina programu za kusogea katika vyuo, tukiamini kabisa kwamba vyuoni kuna wasomi. Yale maendeleo ya klabu yanategemea mawazo yenu, yanategemea brand zenu. Kwa kuanzisha tawi hapa na nyie mkawa sehemu ya jumuiya na jamii ya klabu ya Yanga, klabu itavuna sio tu kwa ada zenu, lakini itavuna kwa fikra zenu, kwa maandiko yenu, kwa mawazo yenu ambayo yataipeleka klabu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivi karibuni, siku si nyingi hapo mbeleni, klabu ina mpango madhubuti kabisa ambao unakaribia kukamilika wa ujenzi wa uwanja wetu pale katika eneo letu la klabu Jangwani. Uwanja ule ukijengwa, manake pale sehemu kubwa itakuwa inahusisha nini? Civil engineering, inahusisha mambo ya umeme, masurveyors na nini, na nyie ndio wenyewe kabisa katika eneo hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambapo mahusiano haya ya klabu kwa maana ya taasisi na nyie kama wasomi hususan katika fani hii yanaweza kuwa yakahuishwa vizuri zaidi tukiwa na tawi letu rasmi hapa. Kwa sababu matawi haya kazi yake ni kufanyaje? Moja ya shughuli yake ni kusaidia maendeleo ya klabu. Kwa hiyo pamoja na ujio wetu wa leo wa kuhamasishana na kuwataka na kuwashawishi tuje kwenye mchezo wa mechi wa fainali siku ya Jumapili, lakini hili la kuanzisha tawi hapa ni jambo la msingi sana na tusilichukulie kwa maana kama ni jambo jepesi. Jumapili itapita, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tutaenda, tutacheza, tutapata ushindi, tunaamini hivyo. Lakini nini muendelezo wa mahusiano ya Yanga na Chuo Kikuu cha Ardhi baada ya hapo? Kwa hiyo nawaachia kama wanafunzi kupitia uongozi wenu wa chuo katika serikali zenu za wanafunzi, tungefurahi mtuite siku nyingine kuja kuzindua tawi la wanafunzi hapa. Naamini uongozi wa chuo kwa maana ya serikali ile ya chuo inaruhusu kuwa na jumuiya kama hizo katika jamii ya wanafunzi wanaoishi, na sisi tutawapa msaada wa karibu tuhakikishe kwamba tunafanikiwa sote kwa pamoja. Lakini kwa kumalizia, kabla sijamkaribisha msemaji, Jumapili tunaenda kuweka historia. Tunataka kila mwana Yanga awe sehemu ya historia hiyo. Na kwa kuwa hapa sisi tuko karibu kabisa na uwanjani, basi tungependa kwamba na nyie muwe sehemu ya historia hiyo. Kucheza mechi ya fainali sio jambo jepesi. Inaweza kupita miaka mingi sana fursa hii isijitokeze tena. Kwa hiyo wewe usikose, usitamani kuwa sio sehemu ya historia hiyo. Tamani kuwa sehemu ya historia hiyo. Na kwenye kulitambua hilo, uongozi wa klabu ukaamua tufike hapa siku ya leo na tutawaletea zawadi kidogo ambayo itawawezesha kuweza kuwa sehemu ya mchezo huo. Haitatosheleza peke yake kwa sababu itabidi pia msafiri kutoka hapa kwenda uwanjani, mtaweza kujiorganize wenyewe, lakini kile kikubwa cha kuwezesha kwenda uwanjani siku ya leo kwa walohudhuria hapa, basi afisa habari wetu ataifanya kazi hiyo ya kuwapatia tiketi za kwenda kwenye mechi ya Jumapili. Mbona mshangilie? Au mna mitihani Jumapili? Eti mna pepa? Kwa hiyo hilo ndio kubwa lilotuleta hapa siku ya leo, lakini yale ambayo nimetangulia kuyasema hapo awali ni ya msingi sana, na ningependa kupitia uongozi wa wanafunzi wa chuoni hapa mlifanyie kazi ili tukitoka hapa tuanzishe mahusiano mazuri kati ya klabu ya Yanga na chuo cha ardhi hapa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa kunisikiliza na niwaombe tena muendelee kuiombea timu yenu iweze kufanya vizuri, tuweze kupata ubingwa huo, na nimkaribishe brother hapa Ali Kamwe aweze kuwasalimia, kuzungumza na nyie, na yeye sasa ndo atakuwa na utaratibu mzuri wa namna gani ambapo tiketi hizi zinaweza kugaiwa kwa hadhira hilo iliyokuwepo hapa na kuona namna gani ambapo siku ya Jumapili mnakuwa sehemu ya kuenda kuweka historia katika nchi yetu hii. Asanteni sana.